Changamoto ya ajira ni kilio cha dunia nzima. Ripoti ya shirika la kazi duniani ILO ya mwaka 2019 kuhusu hali ya ajira inaonyesha kuwa kati ya watu bilioni 3.3 walioajiriwa ulimwenguni kote mwaka 2018, wengi wao hawako salama kiuchumi na ustawi wao kijamii ni dhaifu. Nchini Tanzania inakadiriwa kuwa vijana zaidi ya 800,000 wanaingia katika soko la ajira, wengi wao wakiwa ni wahitimu wa shule, vyuo vya kati na vyuo vya elimu ya juu, pamoja na wale wanaohamia mijini kutafuta hali bora ya maisha. Ni kwa sababu hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeanzisha programu maalum ya kuchochea dhana ya ujasiriamali miongoni mwa wahitimu wa vyuo vikuu ili wajitengenezee ajira na kuwaajiri watu wengine. Hata hivyo, ili kuwa na suluhisho la kudumu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinatoa ushauri kwa serikali kuipa msukumo mpya falsafa ya elimu ya kujitegemea katika mifumo ya elimu Tanzania, falsafa iliyoasisiwa na Mwalimu Nyerere mwaka 1967.
Ukiisoma vizuri na kwa umakini utagundua kuwa sera hii au falsafa ya elimu ya kujitegemea inasisitiza sana umuhimu wa elimu yetu kuwafanya wahitimu wetu katika ngazi mbalimbali za elimu kufikiria kujiajiri badala ya kuajiriwa. Naomba hili liwe changamoto pia kwa wadau wa elimu katika ngazi mbalimbali za elimu, hususan taasisi zetu zinazoandaa mitaala inayotumika shuleni, vyuo vya kati na vyuo vikuu Tanzania.
Pendekezo hili linakubalika miongoni mwa wasomi na wataalamu wa masuala ya mitaala, lakini kwanza wanadhani kuna haja ya kuangalia mfumo wa sasa wa utekelezaji wa mtaala kabla hata ya kufikiri kuubadili mtaala wenyewe.
Anayetengeneza mtaala ni Tanzania Institute of Education, anayepima mtaala ni NECTA, lakini anaye implement mtaala, anayefikisha mtaala kwa wanafunzi ni mwalimu. Chombo kimoja kinapokea maelekezo, chombo kingine kinatekeleza maelekezo, lakini chombo kingine kinayapima maelekezo. Kwa hiyo visipoweza kukaa vyombo vyote vitatu kwa pamoja na vikawa na uwiano katika utendaji na kuwa na malengo yanayofanana, ni vigumu sana kutokupishana.
Ili kuepuka mpishano wa aina hii, ni lazima kuwe na uhusiano wa moja kwa moja kati ya mtaala, kinachofundishwa na mahitaji katika soko la ajira.
Sasa sisi tatizo letu linakuja hapa. Mwanafunzi amepikwa na mtaala ambao umetengenezwa na mwanasiasa au umetengenezwa na tume iliyoundwa na wanasiasa. Yule mwanafunzi anapoingia kwenye soko la ajira anakuta kabisa anafanya vitu ambavyo hakuwahi kuviona na wala hajawahi kuviona. Anaanza sasa kufundishwa upya. Ndio maana unakuta tunaanza kuhangaika tu wanafunzi wetu wajiajiri. Kwenye mtaala wetu umeweka kipengele cha kujiajiri kwa mwanafunzi na ukakiweka vizuri in such a way kwamba kinaweza kikamsaidia mwanafunzi akitoka shule anaweza kujiajiri.
Kuwa na mtaala mzuri ni jambo moja, lakini uwekezaji katika weledi wa mwalimu ni jambo jingine muhimu.
Ukitrain walimu vizuri, wakaenda wakafundisha ili waweze kumbadilisha mwanafunzi awe hivyo, inaweza kufanikiwa pia sana, hata bila kuwa na somo. Ukienda kumfundisha mtu huku unamhamasisha, unamfundisha mtu kwa nini asome hesabu, nani alisoma hesabu akafaulu, nani alifanya hesabu akafanya vizuri, unaleta yani zile nani faida za kusoma hilo somo hapa, inaweza.
Mfumo wa elimu wenye maana ni ule unaojibu mahitaji ya jamii husika. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegeya.